Siku ya leo tumekutana na wadau wa mchezo wa cricket kutoka India, na lengo kubwa la mkutano wetu ni kujadili namna gani ya kuendeleza au kufufua mchezo wa cricket. Kama tunavyofahamu, cricket ilichezwa miaka ya nyuma sana Zanzibar, na kulikuwa na wachezaji bora, lakini pia Zanzibar iliweza kupata wataalamu wakubwa wa cricket, lakini ilikufa kwa takribani miaka mingi. Sasa kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tumeona ni vyema sasa kutafuta wadau ambao watatusaidia kufufua mchezo wa cricket. Majadiliano yetu zaidi yalikuwa yamejikita namna ya kuwekeza mchezo wa cricket na kuufanya kuwa ni biashara, kwa maana ya kupata wachezaji, lakini pia kuweza kupata ajira kwa vijana. Kama tunavyofahamu, ilani yetu ya CCM ya mwaka 2020-2025 imeelezea kwamba kutakuwa na ajira takribani 300,000 na hizo ajira zitatoka katika maeneo tofauti. Kwa hivyo miongoni mwa maeneo ambayo tutaweza kutoa ajira pia ni kupitia mchezo wa cricket. Vile vile tumeweza kujadiliana suala la kupromote michezo ya aina tofauti, kwamba sawa ni wadau wa cricket, lakini tumeweza kushauriana na kujadiliana kukubali kuweza kupromote pia michezo mingine ikiwemo basketball, netball, table tennis pamoja na michezo hata mengine kama golf na mengine ambayo itawezekana kwa mujibu wa mazingira. Na furaha kusema kwamba tumefikia pazuri na tumekubaliana kuanzisha huu mchezo au kufufua upya, na nitoe wito kwa wadau, tunakaribisha wadau mbalimbali na wawekezaji waje wawekeze pia katika eneo la michezo. Lakini vile vile na furaha ya kusema kwamba tumepata mashirikiano mazuri na Wizara ya Uwezeshaji na Uwekezaji pamoja na Wizara ya Utalii pia pamoja na Wizara ya Ardhi, na tunawaahidi Wazanzibari wote na Watanzania kwamba tutaendelea kutafuta wawekezaji katika fursa za michezo ili tuweze pia kutoa ajira kwa vijana wetu wa Zanzibar. Niseme tu kwamba mchezo wa cricket kweli wadau wamepungua sana, lakini pia kwa sababu ya kutokuwa na elimu nao, kwa sababu kuna watu hata ufahamu hawaufahamu. Lakini pia niseme katika mazungumzo yetu tumekubaliana kwamba waanzishe program ya kutoa elimu juu ya mchezo huu, ni ukoje, una faida gani, una entertainment vipi watu, na vipi utaweza pia kupromote swala la utalii. Kwa hivyo utarudi tena kwa sababu watu watapata elimu ya kutosha juu ya mchezo huu wa cricket. Leo ndo kikao chetu cha mwanzo, tumeingia kwenye mazungumzo na tunahitaji kwanza kutekeleza yale ambayo tulikubaliana, lakini tu niseme haitochukua muda mrefu, kwa maana haiwezi kufika miezi mitatu. Ndani ya mwezi huu ambao tuko nao mpaka huo mwezi unaofuata wa pili, tutaanza kutengeneza hizo program za kutoa elimu, lakini vile vile tutahakikisha tunapita pia mashuleni kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha watoto wetu mapema tunaanza kuwafundisha nini maana ya mchezo wa cricket, na vile vile waweze kupata fursa ya kushiriki katika michezo mengine kupitia hawa wadau wa cricket ambao wamejitokeza.
Sisi tumepokea kwa mapenzi makubwa sana. Cricket kama alivyosema ndugu yetu pale ni kwamba ni mchezo wa siku nyingi na una historia ndefu katika visiwa vyetu, lakini kwa muda mrefu tangu mwaka 1905 mpaka sasa hivi kwa upande wa Zanzibar huu mchezo umekuwa kama umelala vile, hamna mwendelezo wowote ambao umetokea, na ukizingatia kwamba ni mchezo unaotambulika kiduniani wenye hadhi ya kimataifa na watu wanalipwa mamilioni ya shilingi, mimi naiangalia kama fursa kwa upande wangu wa kutengeneza ajira kwa vijana wetu, ambapo wakipata mafunzo mazuri wakapata maeneo mazuri ya kuweza kufanya. Kila kijana ana kipaji, ukimfundisha anaweza, na ukishamwezesha kwa namna hiyo, basi unamtengenezea fursa na yeye kuweza kujiajiri na kupata kipato kikubwa tu kuweza kuishi maisha mazuri. Hakuna kikwazo chochote, ni sisi serikali kuamua tu. Wao wenyewe wameshasema wako tayari, wanataka kufanya private financing. Tutaangalia documents zao, wanaonyesha namna gani hii biashara inaweza kufanyika, kwa sababu mwisho wa siku ni biashara, serikali lazima inufaike. Lakini condition ya kwanza kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapatia eneo la kuweza kuweka ile miundombinu inayotakiwa. Tukishafanya hivyo, mradi una take off, hakuna tatizo lolote.
Kitu ambacho kimetukanisha hapa ni uwekezaji katika michezo ya cricket, ambao uwekezaji wameonyesha nia ya kujenga miundombinu mikubwa tu ya kunini michezo. Kwa hiyo sisi kama wizara Kwanza tujue kwamba katika wizara katika miaka hii 5 na katika ilani ya chama cha CCM tulisema kuwa tutakuza utalii wa michezo, tunasema sport tourism. Kwa hiyo ujio wa mwekezaji ambaye anataka kuwekeza katika sport tourism inakuwa kwetu ni faraja, kwa sababu ameshatusaidia kile kitu ambacho ilikuwa tuko nacho kwenye mipango na katika proposal yetu, na bila shaka walisikia wakati CCM ilipokuwa inajinadi. Lakini pia kama wizara tumejipanga kuwa na sport tourism, tukasema tutafuta wawekezaji, kwa hiyo tayari wamekuja. Kwa hiyo unakuta sport tourism iko Wizara ya Habari na Vijana, lakini pia kama sisi Wizara ya Utalii inatubeba katika hilo. Lakini pia ni nafasi kwa ajira, ajira zitapatikana kwa vijana katika nafasi hiyo. Complex itakayojengwa ni kubwa, wanataka kutoa mafunzo, wanataka kutrain macoach. Kwa hiyo tunasema segment nyingine ya kukua kwa uchumi na kukua kwa ajira, lakini pia kama utalii utatupa wageni, kwa sababu sport wamepanga kuwa na matamasha makubwa ambayo yatakuwa kuwa na ligi za kitaifa, wageni mbalimbali watakuja Zanzibar, na hapo itakuwa utekelezaji wa ilani kivitendo tumeutafsiri katika utalii, lakini pia na fursa kwa vijana, zile ajira 300,000 ambazo tumeahidi kama serikali katika awamu hii ya 8, huko ndo ambako tunatarajia tutazipata. Kwa hiyo tunasema ndo neema zenyewe hizi ambazo zinashuka, yajayo yanafurahisha. Keep in touch, don't wait.
Sisi kwa kweli tumefurahi sana kupata mfadhili kama huyu, kana kwa hii cricket yetu ya Zanzibar muda mkubwa umekuwa haipo hasa cricket Zanzibar. Kwa hiyo yeye kaja hapa kuifufua hii cricket, iwe cricket inachezwa Zanzibar, sio inachezwa hapa mpaka mashuleni. Kwa hivyo tuko katika project ambayo tuanzishe cricket mashuleni pia. Kwa kweli cricket ina matatizo kidogo kwa Wazanzibari wengi sana hawaelewi cricket. Cricket ni nini hawajui. Kwa hivyo inshallah sisi siku ya Jumapili tutakuwepo kwenye Zanzibar TV. Tutafanya interview na tutaonesha clips ka vipi cricket inavyochezwa international. Kwa hivyo angalau Wazanzibari wapate kujua kama vipi cricket inachezwa, na cricket kwa kweli ina pesa kama wanavyocheza mpira. Ukicheza kucheza cricket utanuliwa kwa pesa chungu zima. Sasa tatizo lake cricket kwa Wazanzibari hawaijui, natakiwa kuelimisha. Kwa kweli cricket ilikuwa nyuma, sports nyingi sana zilikuwepo, lakini cricket ilikuwepo zamani tangu 1905, tangu Waingereza walipokuja hapa wakati wa ukoloni waliuleta cricket, ukachezwa cricket. Baadaye tena mapinduzi ilipotokezea cricket imekufa. Kwa hivyo mpaka leo ile kuifufua cricket tunapata tabu sana sisi. Kwa hivyo tunaambia kama wadau wengine watatunga mkono kufufua cricket, tuko tayari waje na sisi tutapokea kuendeleza cricket hapa Zanzibar.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.